Habarini ndugu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya Bachubaz Online TV. Katika kipindi chetu cha leo tutakwenda kuangalia faida zinazopatikana kwenye kitunguu maji. Hiki ni kitunguu maji ambacho kinapatikana mikoa mingi sana hapa Tanzania na kinapatikana kwa wepesi sana. Kitunguu hiki wengi tunafahamu kama ni kiungo cha mboga, lakini leo nataka tuende tofauti kidogo, nikupe faida zinazopatikana kwenye hiki kitunguu. Hiki kitunguu maji kinaweza kukusaidia kutibu UTI na pia kusafisha njia ya mkojo. Kwa hiyo jambo la kwanza hapa nitakwenda kuzungumzia kuhusu UTI. Hiki kitunguu kinakusaidiaje kupona UTI? Cha kwanza utatakiwa ukimenye hiki kitunguu. Baada ya kukimenya utakikatakata. Ukisha katakata utaandaa maji lita 2. Maji lita 2 utaweka jikoni, utachukua kitunguu ambacho tayari umeshakikata, utaweka kwenye maji. Utachemsha hayo maji lita 2 mpaka yabakie lita 1. Itategemea na wingi wa moto wako sasa, na ndio utakusaidia kufanya haraka au kuchelewa. Kwa hiyo moto ukiwa mwingi, maji yatakauka haraka haraka mpaka kubakia hiyo lita 1. Kama moto utakuwa mchache, basi yataenda taratibu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, baada ya kuchemsha kitunguu chetu kwenye maji lita 2, hakikisha yanabaki maji lita 1. Yakisha baki maji lita 1, utayachuja hayo maji. Baada ya kuyachuja, utaacha yapoe kidogo. Yanatakiwa kuwa ya vuguvugu, maana yake yakitoka kuchemka najua yatakuwa na moto mkali sana. Kwa hiyo utasubiria kidogo yapoe kidogo, yawe ya vuguvugu, then utakunywa. Kwa hiyo hayo maji utatumia mara mbili kwa siku moja. Kwa hiyo utatumia asubuhi lita 1 na jioni pia lita 1. Hakikisha maji yanabakia lita 1 na ndio unayokunywa. Kwa hiyo ukinywa hayo maji kwa siku hiyo moja, UTI itapotea kabisa, yani itaisha. Hilo jambo la kwanza. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, tunaenda kuangalia jinsi gani unaweza ukasafisha kibofu cha mkojo, yani njia ya mkojo kwa kutumia hiki kitunguu. Kwenye kusafisha njia ya mkojo, utakachotakiwa kukifanya, utachukua hiki kitunguu utakimenya. Baada ya kukimenya, utakikatakata, utakiblendi kwenye blender. Baada ya kublendi, utakichuja. Baada ya kuchuja, ile juisi yake, juisi ya hiki kitunguu utainywa kama ilivyo. Utainywa ile juisi, na hii unatakiwa unywe siku 2. Hii kusafisha njia ya mkojo unatakiwa unywe kwa siku 2, na unakunywa mara moja tu kwa siku. Utachagua wewe kama unywe asubuhi au unywe jioni, hapo ni wewe tu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ili kusafisha kibofu unatakiwa utumie hiki kitunguu kwa kufanya maelekezo ambayo nimeshakupa hapo mwanzo. Alafu kwa watu ambao hawana blender sasa, ile ya kublend kwenye umeme, utachukua hiki kitunguu utakisugua kwenye ile blender ya nyanya ya mkono. Zile najua watu wengi sana wanazo. Na kama hauna ile sasa, sijajua utatumia njia gani, ili mradi kitunguu kipondeke pondeke apatikane yale maji. Lakini kama unayo ile blender ya nyanya ile ya mkono ni nzuri zaidi, nayo na menya, hautakikatakata. Baada ya kumenya utakikwangua kwenye ile blender ya mkono. Baada ya kukwangua utapata ule ujiuji wake, utauchuja kama nilivyosema. Baada ya kuchuja utapata ile juice kama juice, utainywa yenyewe. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hizo ndo faida kuu mbili ambazo nilipanga leo nikuletee kwa kutumia hiki kitunguu. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana.